Kikao kinachoangazia masuala ya wanawake katika Jumuiya ya Madola kimeanza rasmi hii leo hapa jijini Nairobi. Kikao hicho kinacholeta pamoja mataifa 53 hufanyika mara moja kwa kipindi cha miaka 3, na baadhi ya masuala yatakayoangaziwa ni haki za wanawake, masuala ya kijinsia na mbinu za kuweza kuendeleza wanawake kiuchumi. Kwa hivi sasa naungana naye Bwana Lagata tujuze mengi zaidi kutoka huko.
Naam, barabara Lulu, bila shaka ni kwamba kikao hiki kimeweza kuendelea kwa kipindi cha saa chache tu. Baadhi wazungumzaji ikiwemo Patricia Scotland ambaye ndio katibu mkuu wa Jumuiya ya Commonwealth wakiangazia tu masuala ya wanawake haswa katika mataifa 53 ambao wamo katika Commonwealth, wakisema kwamba kwa sasa ukiangalia idadi ni kwamba dhuluma za kijinsia ama ukipenda gender based violence kwa sasa bado ipo kati ya mwanamke mmoja kwa watatu ameweza kupitia dhuluma za kijinsia. Ila tu kikao kama hiki Lulu, ni kwamba inaangazia mbinu ya kuweza kukabiliana na masuala ambayo wanawake wanakumbwa haswa kwa mwaka huu wa 2019, ukizingatia kwamba miaka ya hapo awali visa vya dhuluma za wanawake ilikuwa juu sana, lakini ukizingatia kwamba kikao kama hiki ya kwanza ilikuwa mwaka wa 1985, kuhakikisha kwamba vikao kama hivi wanawake kutoka maeneo haya wanajadili mbinu ya kuweza kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Vile vile tumeweza kuona Sophie ambaye kwa lugha ya Kimombo anaitwa Sophie ambaye ni Countess wa Wessex kutoka Britain, wakiangazia tu jinsi ambavyo Commonwealth inaweza kuja pamoja kuangazia masuala ambayo yanakumba wanawake kwa miaka ya hivi majuzi. Vile vile tumeweza kuona mawaziri kadha wa kadha ambao ni wanawake wakiweza kujadiliana tu na kuangazia ni jinsi gani ambavyo vile vile wanaweza kutoa huduma kwa wanawake ama vile vile wasichana wadogo ambao wanakuwa. Hili ni kikao ambayo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatarajiwa kufika, lakini aliweza kutuma Balozi Amina Mohamed kumwakilisha, akisema kwamba taifa la Kenya ipo tayari kuzingatia na kuimarisha mambo ya elimu na vile vile nafasi ya kazi kwa wanawake katika taifa la Kenya. Kikao hiki kinaendelea hii leo, itaendelea kesho na inaleta pamoja tu kama nilivyosema awali mataifa 53 ambayo ni mataifa husika ya Commonwealth. Masuala ambayo yanaangaziwa vile vile ni jinsi ya kuimarisha wanawake kiuchumi, mambo kama table banking, kuhakikisha kwamba wanawake wana jinsi ya kuweza kujimudu na kujiimarisha kimaisha. Ni swala ambalo tunazidi kuangazia kwa karibu na vile vile tutazidi.